Hadithi inayofuatia, mlango unaofuatia, babu fadli Abi Bakr wa Umara wa Uthmana radhiyallahu anhum. Huu ni mlango wa fadhila za Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu anhum. Hapa tumetaja wale katika makhalifa al-khulafa ar-rashidun, tumetaja watatu, na hadithi inayofuata itataja ya khalifa mmoja wa nne peke yake ambaye ni Ali bin Abi Talib. Hapa makhalifa wale watatu. Huu ni mlango wa fadhila za Abu Bakr na Umar na Uthman radhiyallahu anhum. Qala hadathani Muhammad ibn Bashar. Nani alisema maneno haya? Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Hadithi amepokea al-Bukhari katika kitabu Fadhail as-Sahaba, babu qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam law kuntu muttakhidhan khalilan. Hadithi hiyo ni hadithi nambari 3675. Anasema hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Yahya an Sa'id an Qatada. Abu Anas alikuwa ameandika tarajum ya rijal, alifika mpaka juzu ya pili, kisha juzu ya kwanza. Angeturahisishia sana mambo haya kwa sababu ya wakati. Anna Anas ibn Malik radhiyallahu anhum hadathahum, kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu anhum amewasimulia wao anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ida Uhuda, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda kwenye Jabal Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda Jabal Uhud, mlima uko Madina. Wa Abu Bakr, pamoja na Abu Bakr, yani alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr, wa Umar wa Uthman, na Umar na Uthman radhiyallahu anhum. Farajafa bihim, likawatetemesha ile jabali, ule mlima ukatetemeka na wakatetemeshwa na ile jabali. Farajafa bihim, jabali likawatetemesha wao. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, uthbut Uhudu. Kwa nini Uhud? Mamunada, kwa sababu hii ni mufradul alam. Uhud ni mufradul alam, sio? Ni ismu aljabal, kwa ni mufradul alam, na ismu na mufradul alam yubna ala ma yurfa'u bihi. Kwa hiyo lazima ufahamu, ndio maana ikaja uthbut Uhudu, kwa sababu ni takdiri yake uthbut ya Uhudu. Ya nidaa imeondoshwa au adatu ya nidaa imeondoshwa, maana uthbut Uhudu, yani maana yake uthbut ya Uhudu. Umefahamu? Tulia au tulizana, thibiti ewe mlima wa Uhud, ewe Uhud tulia, thibiti ewe Uhud. Fa innama alayka nabiyyun, hakika hapana vingine juu yako yuko nabii. Mimi ni mtume wa Allah, niko hapa juu. Kwa nini watetemeka wewe, watutingisha? Tulia. Fa innama alayka nabiyyun, hakika hapana vingine juu yako yuko nabii. Wa siddiqun, na yuko siddiq. Mtume swalla salam akamtaja kwa neno siddiq, yuko siddiqun Abu Bakar. Uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nilikuwa nataka kuonyesha daraja ya watu hawa, yani nabii, kuna daraja la anbiya, daraja siddiqin, daraja shuhadai na daraja salihin. Kwa hiyo mtu atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi hao yuko pamoja na wale ambao amewaneemesha Allah minan nabiyyin. Sasa nabii yuko pale, siddiq yuko pale, ni daraja ya pili baada ya daraja ya utume, siddiq. Na yuko yani mwenye kusadikisha mno. Mtume swalla sallam, Abu Bakar radhiallahu anhu alimsadikisha mtume mahali ambapo watu wote walimkufuru, watu wote, akamsadikisha tena, akamsadikisha kwa zaidi. Aliporudi kutoka Isra katika Miraj, watu kutoka mbinguni, Sasa alipofika pale Makka, mtu wa kwanza kukutana naye ni Abu Jahl. Amekaa mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amerudi usiku wake, amepelekwa usiku na amesharudi. Katika makufari wa kwanza kujitokeza ni Abu Jahl. Abu Jahl akamchokoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, una jambo jipya? Akamwambia ndiyo. Ah, jambo gani? Akasema inni ursiltu laila, mimi nimepelekwa usiku. Ila ain? Abu Jahl auliza, mpaka wapi? Akamwambia ila Baitul Maqdis, mpaka Baitul Maqdis. Akusema mpaka mbinguni, safari iliendelea, lakini alifika Baitul Maqdis. Kwa hiyo akaona ngoja nimtajie mpaka hapa tu. Akamwambia thumma asbahta baina dhahranaina, kisha wewe ukapambaukiwa kati yetu, yani umekwenda huko alafu usiku huo jana umekwenda alafu umerudi asubuhi uko hapa. Akamwambia naam. Abu Jahali akaona nikimpinga hata sema tena, akamuuliza Mtume swalla sallam, je, nikukusanyie jamaa zako watu wa Maka alafu uwaambie kama ulivyoniambia? Maana alijua watu wote watamkadhibisha, watu wote, hakuna atakayekubali. Akamwambia naam. Ndio akapiga ukelele, akapiga ukunga, kaita, enyi watu wa Maka njooni, limetokea jambo kubwa. Watu wakusanyika wakaja. Walipofika pale Abu Jahl amwambia Mtume swalla sallam, ya Muhammad, hadith qaumaka bima haddathtani, hebu waelezee jamaa zako yale ulinielezea. Ndio akawaambia inni ursiltu laila, mimi nimepelekwa jana usiku. Qalu ila ain, wakamuuliza mpaka wapi? Akasema ila Baitul Maqdis. Watu wakaanza kutazama, thumma asbahta baina dhahranaina, kisha ukapambaukiwa kati yetu hii asubuhi. Akasema naam. Akamwambia Muhammad, bwana, siku zote unakuja na mambo madogo madogo, lakini leo hapana. Ikawa kuna wengine wanapiga minja zile mikono, na wengine wanapiga makofi, wengine wameweka mikono juu ya vichwa vyao. La ilahi, Muhammad sasa ametumaliza. Wakambishia pale, yani wakawa kama wanamtahariza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari alikuwepo, akaambiwa, wewe Abu Bakari wasemaje aliyozungumza jamaa yako? Maana leo katuletea habari nyingine mpya kabisa. Sisi tunakwenda Baitul Maqdis shahran dhahaban wa shahran iyaban, mwezi mmoja tunakwenda na mwezi wa pili tunarudi, tunatumia miezi miwili kwenda na kurudi. Yeye kaenda usiku huo. Asema Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, mimi namsadikisha kwa habari ya mbali zaidi kuliko hapo. Ana usaddiquhu bi khabari as-sama, mimi namsadikisha kwa habari ya mbinguni. Akiniambia amekwenda mbinguni leo na amerudi, nitamkubalia. Kwa hiyo watu wote, kila mmoja pale, wengine walianza kuzomea, wengine wamefakaza, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Bakar alithubutu katika hilo na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anastahili kuitwa Siddiq. Wajua kuna baadhi ya vitu mtu akivifanya katika wakati fulani, ile tadhhiya anayoifanya wewe hata uje ufanye mara 10 yake baadaye huwezi kufikia ile, kutokana na wakati na mazingira yalivyo. Kwa hiyo kuna watu walijidhahi katika jambo hilo la dini katika wakati mgumu kabisa, na wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe njoo usadikishe leo mathalan, watokee Wakristo au Mayahudi wakadhibishe na kusema mimi namsadikisha. Huwezi kuwa kama kile kipindi alichokuwa Mtume swalla sallam, alikuwa wahidan faridan, pweke kabisa, yuko peke yake. Falyuadhdhin almuadhdhin. Naam, bismillah. Uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Thibiti ewe Uhud, yani tulia ewe Uhud, hakika hapana vingine, yuko juu yako nabii na siddiq na mashahidi wawili. Kama tulivyoona katika daraja hizi ni daraja kubwa kabisa. Wama yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Yoyote atakayemtii Allah tabaraka wa taala na mtume, basi hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao, ambao ni mitume na Wenye kusadikisha mno na mashahidi na watu wema na uzuri wa hasuna ulaika rafiqa, uzuri ule na wawe wazuri kwa hao kwa ni marafiki wenye kusuhubiana nao ya. Na hizo ni fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo juu ya jabali alikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar as-Siddiq, na alikuwepo shahid ambaye ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Umar aliuawa shahid kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haifai kumuita mwingine yoyote, mtu yoyote kumuita shahidi kwa taayini, kwa muinisha kwamba huyu fulani shahidi, haifai ila itakapokuwa kwamba kuna wahi katika hilo. Babu la yuqalu inna fulanan shahidun. Imam Bukhari ametaja katika sahihi yake mlango, asema huu ni mlango haisemwi, haifai kusemwa kwamba hakika fulani ni shahidi, kwa sababu kusema shahidi kwa maana huyo ni peponi. Wewe hutakiwi kukata kauli kwamba fulani yeye yuko peponi, ila wale ambao tumetajiwa sisi kwamba wao ni mashahidi kwa maneno ya Mtume swalla salam, kwa taayini, kwa kuainisha fulani bini fulani na fulani bini fulani, au hawa watu fulani hawa wamekufa shahidi. Ama nusus zilizokuja kwa ujumla kwamba mamata duna malihi fahuwa shahid, atakayekufa kwa kupigania mali yake ni shahidi, hiyo ni kwa ujumla, lakini hutafaa kumhusisha fulani huyu maadamu alikuwa anatetea mali yake basi huyu ni shahidi, la, mpaka upate andiko la kuruhusu kufanya hivyo, na hakuna kwa sasa. Wewe utasema tunatarajia pengine atakuwa amekufa shahidi au huwa shahidi insha Allah, lazima weke taaliki pale. Kwa hiyo ni makosa wanayofanya wanaharakati wa Ikhwanul Muslimin na wengineo, wakamuita ash-shahidu Sayyid Qutb, ash-shahidu Sayyid Qutb, wakakata kabisa kwamba ni shahidi. Wama adrak, kuna nas ile muingiza katika hilo? Aljawabu la, ni katika akhta zao, kwa sababu ya ilmu yao, hawajishughulishi na ilmu, na wengi tu ni watu wa harakati tu, huongozwa na awatif, na hao wenye elimu kwa sababu ya hawa za nafsi. Tayib, kwa hiyo Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni shahidi kwa sababu aliuawa na Mtume swalla sallam alishuhudia hilo kwamba huyu atakufa shahidi. Umar radhiallahu anhu aliuawa mwaka wa 23 Hijiria, kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu alifariki mwaka wa 13 Hijiria. Kutoka mwaka ule wa 13 khalifa akawa Umar mpaka mwaka wa 23 kwenda 24 akawa yeye ni khalifa wa Uislamu kwa miaka 10. Aliuawa na nani? Nani alimuua Umar radhiallahu ta'ala anhu? Anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi, ndiye alimuua Umar radhiallahu ta'ala anhu, qatalahu Allah. Kisha na Uthman naye vile vile ni ash-shahid. Uthman radhiallahu ta'ala anhu ambaye alitawala kutoka mwaka ule wa 23 mpaka kufikia mwaka wa 35 katika Dhulhijja hivi aliuawa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Waliomuua ni wale thuwar, watu wanataka kuleta mapinduzi, genge la watu liliongozwa na Myahudi Abdullah ibn Saba, na kundi kubwa la watu walioshiriki katika mauaji haya walitokea sehemu za Misri, walitokea huko Misri, na wengineo katika watu wa miji mingine walishirikiana, wakaja wakamuua Uthman pale Madina, faradhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa Uthman vile vile naye akauawa shahidi, ilikuwa ni mwaka wa 35 Hijiria. Ametawala takriban miaka 12. Na katika ajabu ya mambo yalivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki akiwa na miaka 63, Abu Bakar alifariki akiwa na miaka 63, na Umar pia alifariki akiwa na miaka 63. Na Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa radhiyallahu an ashabi rasulillah radhiyallahu anhum, Kadhalika Ali amefariki akiwa na miaka 63, ameuawa akiwa na miaka 63. Ila Uthman alizidi miaka 80 na kingine wote. Haya,